Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni siku nyingine tena tunakumbushana tukiwa katika masiku ya mwishoni kabisa kuelekea katika siku ya Alhamis tarehe 12 mwezi huu wa 8 mwaka 2021, ikiwa ni sawa na mwaka wa Hijria 1443. Ndugu zangu, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tunaendelea kukujuza mnamo dua maalum ambayo tunakusudia kuifanya kwa ajili yako wewe mahala popote ulipo, nchi yoyote ulipo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili kuondosha mashakil na shida za aina mbalimbali. Jambo la msingi ni wewe kujiunga na kupata taratibu za kushiriki kikamilifu katika dua hii kupitia namba ambazo unaziona katika skrini yako. Ndugu zangu, tulieleza na tukasema ya kwamba dua hii itashughulika na aina tatu ya mashaitan, na tukataja baadhi ya aghrad, kwa maana baadhi ya alama na viashiria vya mtu ambaye amesibiwa na aina ya mashaitani hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo tukienda sambamba katika kuondosha mashakili hayo, Allah yu tayari kutuondoshea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi ewe ndugu yangu kama umesumbuliwa na mashaka haya kwa muda mrefu sana, lakini kadhalika ikafikia wakati mpaka ukajihisi kukata tamaa, sisi tuna maneno tunayokuambia biidhnillah, wa kullu babin wa in talat maghaliquhu yawman min jamili sabri miftahun kam min kurubin dhananna lan firaja laha hatta ra'ayna jalila alhammi yanzahu fasbir lirabbika la tayas farahmatuhu lilkhalqi dhillun walilayami isbahun. Haya ni maneno muhimu kabisa ambayo nayataka nawe uyazingatie, alafu chukua hatua za maksudi kujisajili mapema katika kushiriki katika dua hii. Zimebaki siku tatu tu, fanya haraka kwa sababu nafasi pia zinakaribia kufunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuna maneno tunasema wa kullu babin wa in talat maghaliquhu, mlango wowote ambao hata kama utakuwa umefungwa kwa muda mrefu sana, yauman, ipo siku, min jamili sabri miftahun, kutokana na uzuri wa subra uliofanya, basi na hali ya kuwa unapambana huku na kule kati ya kutafuta utatuzi wa shida na mitihani inayokusibu. Yauman, basi ipo siku tu, min jamili sabri miftahun, kutokana na uzuri wa subra unayoifanya hali unapambana kati ya kutatua matatizo yako, basi fahamu ufunguo wa kufungua mlango uliofunga kwa muda mrefu, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia utakuwa ni wenye kupatikana. Lakini tunasema kam min kurubin dhananna lan firaja laha, lakini ni shida ngapi, matatizo mangapi, dhiki za aina ngapi ambazo tulidhani ya kwamba hatutapata tena faraja kutokana na yale mazito ambayo yaliyotupata, hata raaina jalila alhammi yanzahu, lakini mpaka tukafikia wakati tukaona utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na tukiwa na subra tukaona matatizo yanatuepuka, shida zinatuondoka, maradhi yanatuondoka, athari na matatizo ya mashaitani yanatuondoka kwa kule kumrejea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini?
Wasia wangu kwako ya ndugu yangu, ninakwambia fasbir lirabbika la tayas farahmatuhu, nikwambie ya kwamba ewe ndugu yangu, fanya subra kwa Mola wako na wala isitokee hata siku moja ukakata tamaa, kwani rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala lilkhalqi, kwa viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, dhillun, Allah atajalia kimvuli katika shida na mitihani na matatizo. Wewe uliokuwa katika ukali wa jua kali ambalo bila shaka katika ukali huo unaharibu shughuli zako, unaharibu maisha yako, unaharibu mwelekeo wako, basi bila shaka Allah kwa waja wake lilkhalqi dhillun, kwa waja wake atawapa kimvuli. Walil ayami isbahun, na ufahamu jinsi masiku yanavyokwenda, lazima itapatikana asubuhi ambayo ni mwanzo wa faraja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jiunge sasa haraka sana biidhnillah, ili uweze kunusurika kutokana na mashakili ya aina kadha. Huenda kupitia katika dua hii Allah akakufanyia majambo yako mahala popote ulipo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo nitatoa dondoo ya yule ambaye alosibiwa na aina ya shaitanu mahabba au jinnu ashiq na kadhalika. Nitatoa kwa uchache sana ili wewe ujitathmini katika haya, na ukiyaona unayo basi fanya haraka kufanya mawasiliano, jisajili haraka ili uingie katika orodha maalum. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kupitia katika dua hii ya siku ya Alhamisi ikawa kwako ni shifaa, ikawa kwako ni sababu ya matatizo yote kukuepuka na kheri ikatawala kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Muhammad bwana mkubwa Abu Nasr Muhammad ibn Abdullah al-Imam, yeye anaeleza huu jini ashiq au jini mahaba, jinsi anavyoweza kuingia katika miili ya wanadamu na athari na mashakili yake. Ukisoma katika kitabu kinachoitwa Ahkamu Taamuli maa aljin wa Adabu Ruqi Shar'i, anasema yadkhulu ljinniyu fi linsiyi ashqan lahu, bila shaka baadhi ya mashaitan huwa wanaingia katika miili ya wanadamu kwa ajili ya kuwatamani tu hao wanadamu. Fabadhu ljinni yunshiqu bada linsiyat, baadhi ya majini wa kiume huwa wanawatamani na hatimaye kuingia katika miili ya wanawake katika wanadamu. Wa baadhu ljinniyat tunshiqu bada lins, na baadhi ya majini wa kike huwa wanawatamani na kuwavaa na kuingia katika miili ya wanadamu wenye jinsia ya kiume. Kwa hiyo wanamume wanaweza kusibiwa na jini mahaba, lakini na wanawake pia wanaweza kusibiwa na jini mahaba. Lakini nini kinachosababisha wao kuwa katika hali ya namna hii? Tunasema wa min a'dhami ma yusabbibu hadha tasalluta huwa adamu dhikrillah, katika vitu ambavyo vinaweza kusababisha mashetani hawa kuingia katika miili ya baadhi ya binadamu ni kwa sababu ya watu kuacha adhkar, kwa sababu ya watu kuacha dua, kwa sababu ya watu kuacha taratibu ambazo tumeelekezwa na Allah na tukaelekezwa na kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tena mara kadhaa huja na kuwavaa wanadamu inda takashufi wataar hali dukhuli lhamam, wakati watu wanapotoa nguo zao na wakawa kama walivyozaliwa, na hasa wanapokuwa katika wanapoingia katika sehemu za kuoga, wa inda naumi, na hata wakati mtu anapunguza nguo na kuvaa nguo nyepesi kwa ajili ya kulala, wal ightisal, na hata nyakati zile za kuoga, wama ashbah dhalika, na mfano wa hayo katika mazingira katika hayo. Faidha jaa almuslimu biladhkari lshariyati allati tuqal fi hadhihi alamakin hafidhahu llah. Tunasema mwanadamu yoyote akileta adhkar pamoja na dua zilizoelekezwa kwa mujibu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, basi atanusurika kutokana na mashakili haya, na Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi na kumlinda kutokana na mashakili haya. Na ndio maana tunakuletea hapo ulipo ndugu yangu dua maalum itakayokuwa live kupitia katika chaneli yako bora hii kwa ajili ya kupambana na shaitani Mahaba, kwa ajili ya kupambana na shaitanu Ummu Subyan, lakini kwa ajili ya kupambana na shaitan Fainus biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo jisajili mapema nawe uingie katika orodha. Inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia ponyo kupitia katika dua hiyo ambayo tumeiandaa siku ya Alhamis mnamo majira saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Jisajili, pata taratibu kupitia katika namba hizo ili ujisajili mapema, kwa sababu pia idadi na tunayoitaraji imebaki chache sana, ili tuweze kufunga hisabu na kadhalika, tuweze kwenda katika hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunasema kwa hali ya mashaitani namna ilivyo, kuna baadhi ya watu wanaposibiwa na aina ya shaitanu mahabba au shaitani ashiq, anaota anafanya tendo la ndoa imma na watu anayewajua. Tena hatari zaidi, kuna mwingine anaota anafanya na watu asiyewajua, lakini kuna mwingine anaota anafanya na watu wanaoheshimiana, anaota yupo katika tendo la namna hiyo. Sikiliza wanavyoni wanasemaje katika sala hili. Abu Nasri Muhammad ibn Abdillah al-Imam, huyu bwana anasema aljinnu atahum Allahu qudrata ala tashakul bi surati al-insan ma ada nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema majini Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wa kuweza kubadilika badilika na kujibadilisha katika sura za wanadamu wa aina tofauti tofauti, maada nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, isipokuwa mtume wetu Muhammad, majini hawawezi kujifananisha na namna alivyo mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini wa bisurati alhayawanat, pia majini wana uwezo wa kujibadilisha kuwa katika maumbile ya wanyama. Kuna baadhi ya watu wanaota wanafanya tendo la ndoa na wanyama wa aina mbalimbali, ni katika ishara ya uwepo wa mtu alosibiwa na aina ya shetani hatari. Huu shetani anaitwa ashiq au shetani mahabba. Wazawahif, na wakati mwingine vile vile hujibadilisha kuwa katika mfumo wa hewa, upepo mkali, au kuwa katika upepo katika hali ya kawaida, na hata vijidudu na mfano wa hayo. Majini mashetani wana uwezo wa kujibadilisha kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Kwa mazingira kama haya sasa, tujitathmini wewe mwenyewe katika tutakayoyaeleza miongoni mwa alama zake. Ukiona hizi unazo, jiunge haraka katika dua itakayokwenda kufanyika siku ya Alhamis tarehe 12 mwezi huu wa 8 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ikiwa live mahala popote ulipo, nchi yoyote utapokuwa, kwani Mtume anatuambia miongoni mwa dua zinazojibiwa kwa haraka ni mtu kumwombea ndugu yake aliye mbali, maadamu anamwombea kheri, anamwombea salama, anamwombea ponyo, anamwombea mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala huweka malaika katika kichwa chake akiitikia amin kwa mtu ambaye aliye mbali, kutokana na dua inayoombwa katika masafa marefu kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa nitakupeni dondoo za baadhi ya alama za mtu alosibiwa na shetani huyo, alafu jitathmini we mwenyewe, ewe ndugu yangu, itathmini na familia yako, watathmini wanao. Ikiwa wana mashaka haya, basi jiunge wewe, waunge na wanao biidhnillah. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika dua hii ikawa ni miongoni mwa asbabi za wewe kunusurika na mashaka hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza, alwamiq, ni mtu kuwa na kitu kinachoitwa wamiq, maana yake riqatu shauqi wa hararatu walmiqatu walmahabba, ni mtu kuwa anapenda sana kufanya tendo la ndoa. Tunamwita ni mtu ambaye anakuwa na pepo la ngono. Katika mazingira kama haya, akisibiwa na aina ya shetani mahaba, kuna wakati mwanadamu anakuwa anatamani kuwa kufanya tendo hilo la ndoa, ndio utamuona mara kwa mara anakuwa ni mtu ambaye haeleweki katika mtaa yupoje, yani kila mtu atakwenda naye, hajui kukataa katika mazingira kama hayo. Ewe ndugu yangu, ukiona familia yako imesibiwa na athari na hatari ya namna hii, basi inawezekana umesibiwa na shetani huyu ambaye ni hatari katika afya na maisha ya binadamu. Hivyo tunakwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fanya jitihada za maksudi uweze kujisajili, huenda Mwenyezi Mungu akaondosha mashaka haya nawe ukabaki katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Lakini miongoni mwa dalili ya pili, alhubu alladhi alwajdu, ni kitu kinachoitwa wajdu. Wajdu ni nini? Tunasema alhubu alladhi yatbauhu alhuzn, yani ni mtu kuwa na mahusiano mazuri au mapenzi mazuri baina yake yeye na mumewe, au baina ya mume na mke, au baina yake na jamii, lakini mapenzi hayo mwisho wa siku ni kutawaliwa na huzuni, kwa maana hayatadumu. Mara kwa mara ndio utaona mtu anakuwa na mahaba na mtu, ana mapenzi na mtu, lakini mizozo inatawala, mapambano yanatawala, hasira zinatawala, mashaka makubwa yanatawala katika mahusiano ya watu hawa. Inawezekana ikawa mtu huyu amesibiwa na hatari na athari mbaya itokanayo na aina ya shetani huyu ambaye anaitwa shetani ashiq au shetani mahaba. Hivyo tunakuhusia ewe ndugu yangu, lau utapata fursa ya kujiunga katika dua hii, huenda Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa alama alburudul jinsi, kwa mwanamume ni kutengeneza ubaridi katika sehemu ya kiume. Yani mtu ambaye alosibiwa na shetani mahaba kwa mwanamume hutengeneza mfumo wa baridi katika sehemu ya kiume. Hivyo sasa itatengeneza kitu kinachoitwa dhufu tanasuli inda rijal, kumfanya mwanamume katika ile ala maalum ambayo inayofanya kazi katika suala la tendo la ndoa kuwa haina uwezo au inalegalega au kuwa haina nguvu au kupoteza utendaji katika mazingira kama haya. Wapo watu wamepoteza utendaji katika jambo hili kwa sababu tu ya kusibiwa na shetani huyo mahaba. Misuli yao iko vizuri, sehemu zao zote ziko sawa sawa, lakini shetani mahaba amevunja katika sehemu hizo, na hivyo mwanamume huyu sasa anakuwa ni mtu ambaye anabahatisha sana au kubabaisha katika tendo hili la ndoa. Hivyo ndugu yangu, jitathmini. Lau kama utaona hali hii unayo, basi jiunge haraka sana katika dua hii, huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakunusuru kupitia katika dua hii biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yuqabiluhu alburudu aljinsi inda almar'a, lakini kadhalika kwa mwanamke, kama shetani mahaba ataingia katika mwili wa mwanamke, ana uwezo wa kutengeneza burudu aljinsi, yani kusababisha sehemu zake za siri za kike kuwa ni sehemu ambazo zina ubaridi, na hali hii itapelekea kuwa anahisi maumivu anapokutana na mumewe, lakini kadhalika itapelekea kulichukia tendo la ndoa anapokutana na mumewe. Ndio utaona mtu yupo na mume wake lakini hapendi kushiriki katika tendo lile. Inawezekana ndugu yangu mtu huyu akawa amesibiwa na mashaka yatokanayo na aina ya shetani huyu mahaba katika mazingira kama hayo. Lakini kadhalika katika hali za namna hiyo utaona mume akiwa hayupo anamtamani mke, anamtamani mume wake. Kwa maana dada alosibiwa na shetani mahaba, mume wake akiwa hayupo, labda yupo kazini au amesafiri, nafsi yake inamtamani mume wake aweze kurudi, lakini kitendo cha kurudi cha kumuona uso kwa uso, hasira zimemjaa, furaha yote inatoweka, huzuni inatawala. Basi hii ni hatari sana katika athari ambazo zinawezekana zikawa zinasababishwa na shetani mahaba au shetani ashiq. Tunakuomba fanya juhudi, jisajili mapema, nawe uwe ni mmoja katika wale ambao tutakaofanya dua hii na kushiriki katika utaratibu bora. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa mashakili ambayo hatari sana yanaweza yakamsibu mtu ambaye alosibiwa na aina ya shetani huyu ambaye anaitwa al-ashiq, akiwa mwanamume al-ittiadha, idha taadha wa fashla waqtu al-jimaa, ni huyu mwanamume anakuwa vizuri katika kuliendea tendo la ndoa imara kabisa, lakini akifika sapale kwa mkewe anapotaka kuanza katika kula chakula chenyewe, hapo hapo utaona yanshuru dhakru inda al-ihtimami au almulasaqa wa baada hadha yukarmish dhakaru hatta yasghura wa yadkhula fi sawatihi. Ataona ghafla inanywea ile antena, lakini kadhalika inakuwa ndogo na itaingia ndani na itakuwa mfano wa jinsi unavyokiona kidole kidogo. Hii ni athari miongoni mwa athari ambazo kwa mtu alosibiwa na shetani mahaba. Allah atunusuru na atuondolee mashakil katika hali za aina kadha katika mazingira kama haya. Lakini miongoni mwa dalili arrikhwa Rikhwanin ay almurkhi idha kana yati ila almahali wa yantawi ani idha kana yuridu an yankiha zawjatahu la yantasibu illa qalilan, ni pale ambapo mwanamume anapotaka kuliendea tendo hili la ndoa kwa mkewe, basi ile antena inasimama, lakini ni kidogo sana, inakuwa haisimami kwa kiwango kinachoweza kufanikisha kuliendea tendo lile katika mazingira kama haya. Inawezekana ndugu yangu hauna matatizo ya misuli, inawezekana ndugu yangu hauna matatizo ya mishipa, inawezekana damu inakwenda vizuri katika sehemu hiyo, lakini mushkil ni kuwepo kwa aina ya shetani huyu anavunja vunja ule utendaji katika mazingira kama haya. Ndio maana tunakushauri jiunge haraka sana biidhnillah, piga simu au tuma meseji kwa njia ya kawaida au WhatsApp kupitia katika namba hiyo unayoiona hapo, tukupe utaratibu wa namna ya kujiunga. Huenda kupitia katika dua hii Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lakini kadhalika miongoni mwa dalili zake yaakhudhuhu lihtilam, ni huyu mwanadamu atakuwa na tabia ile ya kuwa anaota sana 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 ndoto za kufanya tendo la ndoa, atakuwa anaota sana ndoto za kuwa anazaa kama ni mwanamke, na hii itampelekea mwanamama huyu au mwanadada huyu kuwa katika sala la uzazi linakuwa tabu, linakuwa shida. Wakati fulani ataona maziwa yanajaa, anahisi kwamba vile labda amepata ujauzito, lakini baada ya siku mbili tatu anaiona ada, basi limradi mazingira yanakuwa katika hali za namna hiyo. Lakini miongoni mwa dalili ambazo zitakazokufanya wewe ufahamu ya kwamba umesibiwa na aina ya shetani huyu hatari ambaye anaitwa jini mahaba ni zile ndoto za kuota wanyama asibaa, wanyama wakali, au kuota mapaka au majibwa, au kuota watu wanafanya tendo la liwat, wanalawitiana katika mazingira kama haya, ni hatari sana sana sana, ambayo inawezekana ikatoa ishara na dalili ya kwamba wewe umesibiwa na aina ya shetani huyu hatari ambaye anaitwa shetani mahaba au shetani ashiq. Allah atunusuru na atulinde kutokana na mashakili haya. Ndugu zangu, baada ya kuzitaja hizi dondoo chache katika haya masala ambayo yanatokana na aina ya shetani huyu, fahamu tarehe 12 ya mwezi huu wa 8, siku ya Alhamisi, majira saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana, kutakuwa na dua adhim kwa ajili ya kupiga na kuvuruga vuruga nguvu za hawa mashaitani waliokusibu wewe, wakaisibu familia yako, lakini wakasibu na mahala pako pa shughuli zako, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba fanya utaratibu wa kufanya mawasiliano kwa namba hizo ambazo wewe unaziona, alafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kukupa utaratibu uliokuwa bora na uweze kujisajili na kujiunga biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili huenda kupitia katika dua hii Allah atakufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Itakuwa live dua hii kupitia katika channel yetu hii ya Sheikh Yusuf Diwan, itakuwa live kabisa bila chenga. Kwa hiyo mahala popote ulipo, mkoa wowote ulipo, nchi yoyote ulipo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo fursa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kupitia dua hiyo ya siku ya Alhamisi kwako ikawa ni saadi suud, ikawa ni sababu ya kuondokewa na mashaka haya, na Allah akakufanyia wepesi katika majambo yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Jiunge sasa, nafasi zimebaki chache sana sana sana, kwani wambakia watu wachache sana ambao hao tu wakishatimia basi tunafunga tena zoezi hilo la usajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea mpaka kufikia siku hiyo ya tarehe 12 biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.